Mashabiki wa muziki walikuwa wakihoji sana kwamba Rich Mavoko yuko wapi, na mashabiki wa Rich Mavoko pia walikuwa na maswali mengi kutamani kujua kwamba msanii wao kipenzi chao yuko wapi, na ukimya ulitanda, lakini pia watu wengine wakiwa wanasema kwamba Wasafi wanahusika kwenye ukimya wa Rich Mavoko sababu ya mambo kadhaa ambayo hapo nyuma yalishatokea. Tukiangalia hapo nyuma, Rich Mavoko walikuwa kwenye rebo ya Wasafi, lakini pia wakapelekana Basata na mambo mengi yakapita, na hadi leo tunavyozungumza ni kwamba Mavoko hayuko tena pale WCB. Lakini pia baada ya kuondoka pale alifungua lebo yake ya Billionaire Kid na aliweza kutoa nyimbo kadhaa na zikafanya vizuri, ukizungumzia Hongera, ukizungumzia nyimbo kama Ndegele na vitu kama hivyo. Sasa ukimya umetawala sana kwa Rich Mavoko, watu wakawa na maswali kwamba au ndo nyota imezimwa na Wasafi, na tukiangalia jinsi ambavyo ameondoka, akuondoka ile rasmi kama ambavyo ameondoka Harmonize, na watu wengi wakategemea kuona mambo makubwa kwa Rich Mavoko na kutegemea kuona akitangaza wasanii wake na kazi nyingi kuendelea kufanya, lakini haikuwa hivyo kama ambavyo tunaona kwa Harmonize. Hadi sasa hivi anamiliki wasanii kadhaa, lakini Rich Mavoko akawa amelegea sana kwamba kazi zake zikawa hazina ubora ule ambao tumezoea, lakini pia video pia zikawa na quality ndogo, vitu kama hivyo. Sasa watu wakawa na maswali mengi kwamba Rich Mavoko ni nini ambacho kinafanyika kwake, kwamba kuna shida gani ambayo anapitia, na tukaona jinsi ambavyo mambo mengi yakaanza kuingiliana. Rich Mavoko akaanza kupotea Instagram, kwenye mitandao ya kijamii haonekani kabisa, na tangia Januari mwaka 2020 aliposti picha moja tu akiwa shambani hivi, na baada ya hapo hakuonekana tena kwenye mitandao ya kijamii wala nyimbo kuachia, na hivyo tukasema kabisa kwamba labda Rich Mavoko amepotea kabisa, na watu wakaanza kuzusha story kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rich Mavoko amerudi mkoani kulima na vitu kama hivyo. Stories zikawa nyingi sana. Sasa siku tatu ambazo zimepita, Rich Mavoko kupitia ukurasa wake wa Instagram alirudi upya na kitu ambacho watu wengi hawakuamini kuona Rich Mavoko amerejea tena kwenye mitandao ya kijamii na akaweza kutupostia cover ya launch yake mpya, yani anaachia kazi yake mpya, na watu wengi wakafurahishwa of course kwa sababu wamemiss sana. Na tukizungumzia wasanii bora hapa Tanzania lazima tumweke nafasi ya mbele kabisa. Rich Mavoko amefanya vitu vingi kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia bado anaendelea kufanya vitu vingi na tunategemea kuona mambo mengi kwa Rich Mavoko. Na Rich Mavoko akapost cover ambayo unaiona hapo, ambayo inaonyesha tarehe 7 ana place na waandishi wa habari akilaunch ni labda sijui niseme ni EP ama ni nyimbo yake mpya hii, sijaelewa bado na hatujafahamishwa kwamba ni nini hiki ambacho anaenda kuelekea kukifanya siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 pale Hyatt Regency, na ameipa launch yake ameipa jina la Mintep. Of course hii inaweza ikawa ni EP ama sidhani kama itakuwa ni nyimbo, lakini nadhani hii itakuwa ni EP ya nyimbo zake kadhaa. Na of course watu wengi wamekuwa wakisubiri, lakini pia kwenye comment mbalimbali ambazo nimekutana nazo watu wanafurahia kile ambacho amekiposti kwa sababu wamemiss sana. Na of course hata mimi pia nimemiss Rich Mavoko. Unajua huyu ni rais wa Bongo Flava, hilo halina upinzani kabisa, kwa sababu tukiangalia kazi zake hapo nyuma alizowahi kufanya, lakini pia amekuwa akiwaandikia nyimbo watu wengi, kuwatengenezea melody na vitu kama hivyo. Lakini pia tunategemea kuona kwa Rich Mavoko mambo mengi kwa sababu ni mkongwe, lakini pia alikuwa kwenye rebo kubwa kama Wasafi. Tunategemea kuona mambo mengi ambayo amejifunza pale. Tukiangalia kwa Harmonize pia baada ya kutoka pale amefanya vitu vingi, na sasa hivi amesaini wasanii kutoka msanii kutoka Nigeria na hapa Tanzania ana Ibra, na pia kuna wasanii wengine wawili ambao bado hawajatangaza. Tuna imani kwa hawa wasanii wakubwa kupeleka muziki wetu kimataifa ni rahisi, kwa sababu tukimwangalia Diamond Platnumz amekuwa akifuatiliwa sana, Harmonize, Alikiba, lakini pia hata Rich Mavoko pia na mashabiki wengi wa nje na hapa Tanzania ndani kabisa ya nchi yetu. So tunategemea kuona vitu vingi, na tukizungumzia hata Alikiba pia ana record label yake, Harmonize anayo, Diamond anayo, lakini pia Rich Mavoko anayo, lakini bado hajaanza kutangaza wasanii, na kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunategemea kuona moto akiwasha, kwa sababu ana mafunzo mazuri, lakini pia ana experience nzuri ya kufanya kazi na Wasafi na vitu kama hivyo. Na tukiangalia vitu vingi ambavyo amefanya hapo nyuma, unajua Rich Mavoko ulikuwa na wakati fulani hivi hata Diamond Platnumz alikuwa mwingi kabisa Rich Mavoko, lakini watu wengi wakasema kwamba Rich Mavoko baada ya kuingia pale Wasafi design kama nyota imepungua hivi, kwa sababu alikuwa na moto sana. Ukimwangalia Rich Mavoko wa Pacha Wangu, Zile nyimbo zote ambazo alitoa pale nyuma kabla hajaingia WCB ni nyimbo kali. Hata hivyo, ambapo aliingia tu pale Wasafi, ile nyimbo ya Ibaki Story, watu wengi walifurahishwa na kile ambacho alikifanya, lakini pia comment zilikuwa nyingi sana kwamba Rich Mavoko ni msanii bora hapa Tanzania, hakuna mtu ambaye anashindana naye. Lakini pia tukiangalia nyimbo ya mwisho nadhani kutoa pale Wasafi ni Sheri kama sikosei, ilikuwa ni nyimbo kali sana, na ile nyimbo ukisikiliza, ukikaa vizuri ukaisikiliza, lazima utajua kabisa kwamba yes, huyu Rich Mavoko ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu alipita njia za tofauti, lakini pia ile nyimbo ina vibe la kufa mtu. Yani ukienda kusikiliza, of course utaniambia tu kwamba yes, Rich Mavoko ni msanii ambaye anatakiwa apewe heshima zake. Sasa inapotokea kuona yuko kimya muda mrefu, design kama anaiacha game, ni kitu ambacho watu wengi hatupendezwi nacho, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ni msanii ambaye anaweza kufanya makubwa kwenye muziki wetu na kuendelea kutupa heshima kwenye nchi mbalimbali ambazo pia zinafanya muziki ambao ni mzuri na kuwakilisha Afrika kiujumla. So tunategemea kuona siku ya tarehe 7 Rich Mavoko akirejea tena kwenye muziki wetu Bongo Flava na kuendelea kutupa burudani kutoka kwa mtoto wa Mama Richard, ama unaweza kumuita rais wa Bongo Flava. Na vitu vingine ambavyo watu wengi wamekuwa wakijadili kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na muonekano mpya wa Rich Mavoko. Ukiangalia kwenye hiyo video utagundua kwamba Rich Mavoko amepungua kwa asilimia kubwa sana, na kitu ambacho watu wengi pia wamezidi kuendelea kujiuliza maswali mengi kwamba inakuwaje tena kwamba Rich Mavoko alikaa kimya alafu amekonda sana. Na hapo katikati tulikuwa tunaona interview mbalimbali ambazo zipo za yule dada yake Doki akisema kwamba Rich Mavoko muda wote analia, Rich Mavoko ana huzuni sana, lakini pia Rich Mavoko amekonda sana na mawazo ambayo yanamuandama, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma maisha ya Rich Mavoko yalikuwa mazuri sana. Ukiangalia kipindi kile ambapo yuko kwenye rebo ya Wasafi, lakini sasa hivi amekuwa na vitu vingi vya kuwaza, maisha yamekuwa yamemchanganya sana kiasi kwamba hata mwili wake umepungua, umekuwa dhoofu sana. Na ukiangalia hata hiyo kwenye hiyo video utaamini hiki ambacho nakwambia kwamba Rich Mavoko amepungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu tulikuwa tunategemea kumuona Rich Mavoko kwenye ubora wake amerudi vizuri, lakini pia tunamuona Rich Mavoko akiwa na furaha. Lakini ukiangalia hiyo video utagundua kwamba Rich Mavoko design kama amepoa hivi, yani ana ile vibe ambayo alikuwa nayo hapo nyuma. So tunaamini kabisa kwamba Rich Mavoko baada ya haya matukio yote kupita na kuyamaliza, tunategemea kuona Rich Mavoko mpya, lakini pia Rich Mavoko kuja kufanya vitu vikubwa kwa hasira, kwa sababu unajua mtu akipoteza kitu fulani kwenye maisha yake, basi atapambana kuendelea kufanya vizuri ili vile vyote ambavyo labda amevipoteza hawezi kuvirudisha, na ile heshima yake ambayo pia labda imepungua, watu wanamchukulia poa, hawezi kuirudisha kama ambavyo ilikuwepo. Pia watu wamekuwa wakioji kile ambacho alikiposti msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize siku kadhaa ambazo zimepita aliwahi kumposti Rich Mavoko, akaandika ujumbe mrefu ambao za kurejea kwenye muziki wa Bongo Flava ili kuweza kuendelea kufanya vitu vikubwa, lakini pia akiendelea kuongea vitu vingi Harmonize na kuandika ujumbe huo kwa uchungu, inaonyesha kabisa kwamba kuna mazungumzo ambayo yalifanyika kati ya Harmonize na Rich Mavoko, na watu wengi wakategemea kuona ukaribu wa Harmonize na Rich Mavoko, na watu wengi hadi sasa hivi wanaendelea kusema kwamba tarehe 7 labda Rich Mavoko anatangazwa rasmi kuungana na Harmonize kusainiwa kwenye record label ya Konde Gang, kwa sababu ule ujumbe ambao aliuandika Harmonize. So watu wengi wamejaribu kujadili kwenye mitandao ya kijamii na kuwaza hivyo, kwa sababu Harmonize sasa hivi amekuwa akiwasaini wasanii wengi, lakini pia ukaribu ambao alikuwa nao yeye na Rich Mavoko kipindi kile yuko Wasafi na vitu kama hivyo. Na kipindi ambapo kama unakumbuka wakati ya Harmonize anatoka kwenye rebo ya Wasafi, Rich Mavoko alitoa nyimbo ya Babylon, lakini baadhi ya mistari ilionekana kabisa kwamba ni fumbo ambalo limeelekea kwa Harmonize, na huo mstari ulikuwa unasema hivi: mwanangu ukitoka usirudi, fanya mishemishe tuishi good. Yani ikimaanisha kabisa kwamba Harmonize akitoka asirudi tena Wasafi, afanye vyovyote ili waishi good. Kitu ambacho watu wengi walikuwa wakisema kabisa kwamba huu mstari unaelekea kwa Harmonize, kwamba akitoka pale Wasafi asirudi. Watu wanaendelea tu kujaribu kuunganisha story kwamba inaweza kuwa yale maneno ambayo yaliongea Rich ndio sasa hivi yanatendeka ama yanatendewa kazi, kwamba Harmonize anamsaini rasmi Rich Mavoko kwenye Konde Gang. Tusubiri Tuone namna gani ambavyo ametuandalia hiyo zawadi hiyo siku ya tarehe 7. Kama atakuwa ni msanii wa Harmonize tutaona hapo hapo. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Niachie comment, lakini pia endelea kusubscribe, lakini pia acha comment uniambie kwa hii issue ambayo nimekusanua.